Sheria ya Jumapili. Unabii wa Ufunuo 13 unatangaza kuwa mamlaka inayowakilishwa na mnyama mwenye pembe kama za mwana-kondoo itaifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie upapa, ambao hapo unafananishwa na mnyama mfano wa chui. Unabii huu utatimizwa wakati Marekani itakapolazimisha utunzaji wa Jumapili, tendo ambalo Rumi inadai kuwa ni kuitambua mamlaka yake kwa namna ya kipekee. Viongozi wakuu wa kanisa na serikali wataungana ili kuwahonga, kuwashawishi au kuwalazimisha watu wa tabaka zote wapate kuiheshimu Jumapili. Kule kukosekana kwa mamlaka ya Mungu katika kuhalalisha Jumapili kutafidiwa kwa kutungwa kwa sheria za ugandamizaji. Uozo wa kisiasa unaharibu moyo wa kupenda haki na kuijali haki. Hata katika Marekani iliyo huru, ili kupata upendeleo wa umma, watawala na watunga sheria watakubali madai ya wengi wanaodai kuwepo kwa sheria inayolazimisha utunzaji wa Jumapili. Kuna nguvu ya kishetani inayolisukuma mbele vuguvugu hilo la Jumapili, ila imejificha. Hata watu wanaohusika katika kazi hiyo wamepofushwa kuhusiana na matokeo yatakayofuatia harakati zao. Wakati bunge litakapoitunga sheria zinazoitukuza siku ya kwanza ya juma na kuiweka mahali pa siku ya saba, hapo ndipo hila ya shetani itakuwa imekamilika. Katika tendo lenyewe la kulazimisha wajibu wa kidini kwa kutumia mamlaka za kidunia, kwa hiyo kulazimisha utunzaji wa Jumapili nchini Marekani kutakuwa ndiko kulazimisha kumsujudia mnyama na sanamu yake. Kama ambavyo kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Warumi kulipokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo wa Uyahudi, vivyo hivyo kutoa madaraka kwa taifa la Marekani katika kutoa amri inayolazimisha Sabato ya Kipapa Jumapili kutakavyokuwa onyo kwetu. Huo utakuwa ndio wakati wa kuondoka kwenye miji mikubwa kwa maandalizi ya kuhama kutoka miji midogo kwenda kuishi kwenye makazi ya upweke mahali pa faragha kati ya milima. Sheria ya Jumapili itakapokuwa imewekwa, kukaidi sheria ya Jumapili kutawaimarisha tu washupavu wa dini wanaojaribu kuzilazimisha kwao ili kuongeza mateso yao. Msiwape nafasi yoyote kuwaita ninyi kuwa wavujaji sheria. Mtu hapokei alama ya mnyama kwa sababu anaonyesha kwamba anatambua hekima ya kudumisha amani kwa kujizuia kufanya kazi inayoleta chukizo. Msifanye jambo lolote siku ya Jumapili litakaloonyesha kuidharau sheria. Silaha kuu kwa maadui wa kazi ya Mungu ni kuwaonyesha upendo. Mataifa ya kigeni yatafuata mfano wa Marekani. Japokuwa taifa hili linaongoza, hata hivyo dhiki hiyo hiyo itawaajia watu wetu katika sehemu zote za ulimwengu. Kwa kuwa Sabato imekuwa ndiyo hoja maalum ya mabishano katika mataifa ya Kikristo, na mamlaka ya kidini na serikali zimeungana katika kulazimisha utunzaji wa Jumapili, hivyo kwa kundi la wachache kuendelea kukataa kukubaliana na madai hayo yanayopendelewa na wengi kutawafanya kuwa walengwa wa chuki ya ulimwengu wote. Jamii yote ya Kikristo itagawanyika katika makundi makuu mawili: wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu, na wale wanaomsujudia mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake. Mamlaka za dunia zikiungana pamoja kufanya vita dhidi ya amri za Mungu, zitatangaza amri kwamba wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na wote walio huru kwa watumwa, Ufunuo 13 aya 16, wanatakiwa kufuata desturi za kanisa kwa kuitunza Jumapili, Sabato ya uongo. Wale wote watakaokataa kukubaliana na sheria hiyo watakabiliwa na adhabu kutokana na sheria za serikali zao, na hatimaye itatangazwa kwamba wanastahili kifo. Mungu anatunza kumbukumbu ya mataifa. Hesabu inaongezeka dhidi yao katika vitabu vya mbinguni.
Na wakati itakapokuwa imepitishwa sheria kwamba uvujaji wa siku ya kwanza ya juma utakabiliwa na adhabu, hapo ndipo kikombe chao kitakuwa kimejaa. Ulimwengu wa Kiprotestanti leo unamuona Mordekai mlangoni katika kundi ndogo la watunza Sabato. Tabia yake na mwenendo wake vikionyesha kicho kwa sheria ya Mungu ni kemeo la daima kwa wale wanaotupilia mbali kicho cha Bwana na ambao wanaikanyanga Sabato yake. Mzushi huyu asiyetakiwa ni lazima aondolewe njiani kwa namna fulani. Hebu pawepo na uamsho wa imani na uwezo wa kanisa la awali, na roho ya utesaji itaamshwa tena na mioto ya mateso itaamshwa tena.